Mama Fati, nimefurahi kukuona, nimefurahi kuingia nyumbani kwako. Mazingira haya ndio ya kwetu wote. Mimi mwenyewe nyumbani kwetu kulikuwa hivi kipindi hicho, sasa kidogo tumebadilisha badilisha. Na hawa mwisho wa siku kuna siku watakuja kukusaidia. Yaani usione hivyo, watakuwa baadaye watakuja kuwa vizuri tu. Sasa kwa kuwa hatuna mazungumzo mengi, sisi ilikuwa tufanye ile kazi tumeshakushaifanya. Nadhani tuangalie namna ili hata zikiota wasije wakazidiwa kufanyaje, kupalilia, maana itakuwa ni shughuli tena, maana itaota baadaye tutaangalia namna gani tuongea na mheshimiwa diwani na viongozi wa chama. Bahati nzuri hapo mheshimiwa mwenyekiti hapo, tuone namna gani zikiota tuje tuwahuche tena, tuje tuwahuche tena tufanye ili yale ambayo tumeshayaanzisha tulichokipanda tukihakikishe kinafanyaje kinakuwa. Sasa kwa sababu umesema kuna hizo mahitaji kadhaa muhimu muhimu hayo, mimi nilikuwa nadhani na mimi nichangie hilo gunia moja la mahindi. Kwa hiyo mama, gunia moja tutachukua kwa mheshimiwa diwani, gunia moja la mahindi, lakini unaweza dogo mbili, lakini pia kama unauza mafuta hata galoni ndogo hii, hamna mafuta hapa?
Tunapata kule baadaye kule.
Ehe, na mafuta
Mafuta yapo dukani. Wewe uuzi. Tunapata kule dukani.
Basi na mafuta dumu la lita 5. Kwa hiyo nadhani sisi tufanye katika mazingira hayo. Nitakuachia shilingi 50,000. Kwa hiyo kutakuwa na hilo gunia la mahindi, lita 5 za mafuta na hiyo 50,000 nitakupa hapa, ili hawa watoto kuna wakati wanatakiwa wavae viatu, wanatakiwa sabuni waoge. Kwa hiyo nadhani ya kwetu ndio hayo. Zaidi sana ni kuombea kwa Mungu ili Mungu aendelee kufanikisha hii familia, lakini sana niombe mheshimiwa diwani, viongozi wa chama, mheshimiwa mwenyekiti, tuwe karibu sana na hii familia ili kwa pamoja tuweze kunyanyuka.
Kwa majina mimi naitwa Gabriel Alphonse Muhandi, ni diwani wa kata ya Lighwa. Tumefanya zoezi muhimu sana na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ikungi Mashariki. Tulienda kuitembelea familia ya Sinta. Tumefanya mambo yafuatayo: tumelima shamba, tumepanda, tumetoa misaada ya chakula. Mfano, mheshimiwa mbunge amewachangia 50,000 kwa ajili ya mavazi ya sherehe ya Pasaka inayokuja. Vile vile amechangia gunia moja la mahindi kwa ajili ya chakula. Vile vile mheshimiwa diwani naye nimechangia madebe mawili. Kwa hiyo itawasaidia hiyo familia kwa muda wa kama mwezi mmoja na siku kadhaa hivi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge, amefanya jambo jema la kuwagusa wananchi moja kwa moja, na ni jambo ambalo halijawahi kutokea kwenye historia ya jimbo letu, mbunge kualika au kwenda kumsaidia mtu kulima, tena analima kwa mikono yake mwenyewe na anapanda, halijawahi kutokea. Mimi niseme ni muombee maisha marefu, utumishi mwema katika jimbo letu la Ikungi Mashariki, aendelee kutuwakilisha sisi vizuri wananchi wa jimbo lake, vile vile aendelee kutoa ushirikiano kwenye kata yangu ya Lighwa, na vile vile aendelee kuwatumikia watumishi wananchi wote wa Tanzania kwa nafasi yake ya ubunge. Mimi niseme Mungu ambariki sana na wewe na maisha marefu.
Kwa majina yangu naitwa Claudianus Zakaria Msandai, mwenyekiti wa kijiji cha Mwisi, natokea kitongoji cha Manjuki. Kwa leo hii tulikuwa na ziara ya mheshimiwa mbunge, alitembelea kijiji kata ya Lighwa. Mheshimiwa mbunge wetu alichagua familia moja ambayo inaishi katika mazingira magumu. Tulienda pale, alifanya kama kualika watu, tulilima, tuliwasaidia wale familia, tuliwasaidia kulima. Na baada ya hapo tulienda nyumbani kwa ile familia, tuliongea nao. Mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge wetu Thomas Mgonto aliona awasaidie wale familia, aliwapa gunia moja la mahindi na pesa taslimu shilingi 60,000. Baada ya hapo tulimshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu, hatujawahi kuona mbunge kama huyo.
Kwa jina naitwa Ansila Abasi, mimi ni kaya maskini. Tunashukuru sana kwa msaada wenu, tunasema asante kwa huo msaada mliotusaidia kwa gunia na debe mbili na mafuta. Tunasema asanteni sana, muwe na moyo huo huo wa kusaidia kaya maskini. Tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge anaitwa Mgonto Thomas. Tunasema asanteni sana kwa kutusaidia na kupanda, tusingeweza kupanda wenyewe. Tunasema asante sana.